Yo guys, welcome to the East Side Podcast. Subscribe hapo kama huja subscribe, comment, like, share. Yeah, leta mbogi tupige riba. Rada mse.
Wagwan.
Kofiti.
Wagwan Massive Crew.
Wagwan wagwan.
Mkoaje wase? Karibuni episode ingine. Tulisema kazi juu ya kazi, hakuna kulala, sio?
Kazi juu ya kazi. Yeah, daily lazima video drop hapo. Yeah.
Eh,
Make sure notification iko on. Yeah.
kabisa jo.
Ndio hiyo sasa. Msee umeona Kinga amefika.
Jana jo tumesema hii story na it's happening live.
Nashuku.
Tuna rekodi hii event, hii episode saa hii.
Ndio.
XDP anatarajiwa anytime na kuna so many supporters.
Anytime kwa arrive. Kwa sababu ametokelezea.
Tuna cheki cheki hapo Mombasa Road wakiingia JKIA. Actually kuna wengine washafika tayari.
But nilikuwa nimecheki video fulani ya juu hawa si wenye wako kwa DCP.
Millions manze.
Kuna wale wazee wako hapo around, wengine walikuwa wa musician kitambo.
Aha.
Walikuwa kwa airport by 3. Yeah, by asubuhi kitu 6 nilikuwa naona video zao huko wakisema kwa airport tunamngoja nini nini. So I think walikuwa na anticipate makarao wanaweza funga barabara. But sasa wakaingia mapema.
So wakaingia mapema.
But I think pia kuna road fulani makarao walikuwa wamemwaga huko sides, but wasee bado I think hawakuwakazia.
Aha. Yeah.
Niishieni. Juu tukianza na mapema tutashinda hivyo siku mzima. But acheni waende alafu mtatoka.
Yeah, sure.
So JKIA imejaa mbaya.
Yeah. Sana sana. Yeah, so wacha tuone anakuja na yepi mageni.
Ay, ay, ay. Wewe umekuja kufanya by election. Acha tucheki vile itaenda. Nimecheki pia wasee wamerusha mamoya kwa barabara nini.
Yeah, man. Yeah.
I think saa zingine watu wanatakanga hiyo reaction. Kwani hamrushi kitu?
Yeah.
Hamko ready nini? Rusheni tear gas.
But sioni kama ni idea fiti. Tumecheck check pia hizo ma images wase wanaweka mawe kwa barabara. I think sasa hiyo ni kama like kutrigger gava na polisi cause unaona mawe hiyo ni silaha unacheki, so
Wajua, I think pia wao lazima kuwa wako ready. Nashuku by jioni kutakuwa na magoons pia watatokea.
katanuka.
Najua sasa itakuwa ni ati umekuja kutu disrupt.
Yeah,
Sisi tunaendelea na makazi mnatusumbua. Ndio maana wamerespond.
exactly, yeah.
Lakini sasa
Operations by the way hata inaweza lead to wase wa miss flight ama kukuwe na delays.
mbaya niko sure ya airport ime nini itakuwa disrupted.
Yeah, itakuwa affected. Yeah.
Pia ni kuna kavida nimecheki wase wa nduthi wengi pamoja.
Aha.
Msee mwenye alikuwa amepost kwa X anasema ni goons ndio wamefika. Na zile manduthi mpya mpya.
Wana assemble, wanapiga briefing.
Na kuna nduthi zingine mpya hapo. So wako briefing hapo.
Aha.
Ndio maana nashuku by jioni wanaweza kuwa wamepatana. Kwambia wanakuja hivi na nyinyi tokeeni.
Yeah.
So tutacheki ni aje. But hoping hata nini.
But hawa wasee ni wengi. You can't mobilize goons wa march au mafans wa DP, former DP.
Hiyo wase wametokea RiggyG. Former DP.
Yeah.
But nashuku pia msee mjanja hapo unaondokea tu. Kama wanatoboka doe, chukua doe jitoe.
Yeah. Exactly. But hiyo ni fiti.
Hakuna haja vurugu. Juu the thing is, hata shuku, if anything happen, polisi watatoa tu outside Nairobi.
Yeah.
Ishieni na huko, endeni Ido, Thika hivyo, endeni na huko mhold hizo stuff. Juu na huko at least, yes, mtakuwa na hiyo covered, hamta disrupt the city. Of which itakuwa better.
Kabisa. Yeah, so ase msichukue do mwende kudisrupt. Chukua do, ingia mtaa, ingia zabe. Shika jaba hapo ka nice.
Ati by size jaba imeingia. Enda hapo kwa fight, we chukua yako na tools, umaintain sasa.
Jaba ishafika, ishafika.
Na wewe sasa uanze kuchambua mabet. Chana na stories za nani, si ndio?
Kabisa. Si ndio hiyo?
Zikishika tu unachambua bet, unakuwa fiti.
Yeah.
So wase tu hapo wachunge. Haya tunaona vile itakuwa by jioni.